Katika hifadhi ya taifa ya Serengeti limechukua sura mpya baada ya kamanda wa kikosi cha kukabiliana na ujangili kanda ya Serengeti Hassan Nkusa kukanusha taarifa zilizotolewa na jeshi la polisi mkoani Mwanza kuwa linamshikilia mtumishi mmoja wa kikosi hicho kwa kuhusika na tukio la kuua faru katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Kamanda huyo amesema katika watumishi wake wote hakuna jina la hata moja la mtumishi anayeitwa Ali Kraus Jacob aliyetajwa na jeshi la polisi mkoani Mwanza kuwa ni mfanyakazi wa idara hiyo ambaye alikutwa na pembe bandia za faru wakiwa na mwenzake mmoja. Taarifa zaidi na Emmanuel Amasi kutoka Bunda.
Sakata la kuuawa kwa Faru George katika hifadhi ya taifa ya Serengeti kila kukicha linachukua sura mpya, ambapo safari hii jeshi la polisi mkoani Mwanza limeingia matatani na kikosi cha kuzuia ujangili kanda ya Serengeti kwa kile kinachodaiwa jeshi hilo limemtaja mtumishi mmoja wa kikosi hicho kwa tuhuma ya kuhusika na mauaji ya faru, huku kikosi cha kuzuia ujangili kikisema hakina jina la mtumishi hata mmoja anayeitwa Ali Klaus Jacob, kikimaanisha kuwa habari hizo sio za kweli. Ujasiri mkubwa wa kaimu kamanda wa polisi mkoani Mwanza Nonosius Komba alitoa taarifa hii.
Katika shughuli zetu pia za kazi jijini Mwanza tulipata taarifa za watu wanaotaka kuuza pembe za faru. Kwa hiyo tulifanya mtego kwa kutumia mbinu mbalimbali za kipolisi na hatimaye ilituwezesha kuwakamata watu wawili. Wa kwanza ni anaitwa Ali Kraus Jacob Muhaya mwenye miaka 31. Huyu ni mtumishi wa kikosi cha kupambana na kuzuia ujangili ambaye anaishi kwa Bunda, akiwa na mwananchi mkulima anaitwa Kasika John.
Upande wa pili wa shilingi sasa, maneno ya kaimu kamanda yanapingwa vikali na kamanda wa kikosi cha kukabiliana ujangili kanda ya Serengeti Hassan Nkusa, huku akisema kutajwa kwa mtumishi huyo ambaye sio wa ofisi yake imechafua upepo.
Kwa kweli tumeshtuka sana. Tumeshtuka na tumejaribu kuulizana kwa kila hali kama kuna mtumishi wa namna hiyo katika kikosi chetu au katika idara ya wanyamapori katika eneo la kanda huku. Mtu huyo hatunaye au jina hilo hatunaye. Na hii imetutia uchungu sana kwa sababu sisi jukumu letu ni pamoja na ulinzi wa faru wale.
Je, pembe za faru zilizoonyeshwa na kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mwanza ni za Faru George au ni pembe bandia? Elias Mzee ni kamanda wa kikosi cha kuzuia ujangili kanda ya Ziwa, anasema pembe hizo ni za bandia.
Kwa hiyo tumegundua kwamba ni pembe za ng'ombe ambazo zimeyeyushwa na kuchongwa kuwa na taswira ya pembe za faru. Alafu kwa ndani zinaingizwa vipande, kwa walikuwa wanaingiza kipande cha juu kilichochongwa kiufundi, kama nilivyokuambia, kimetengenezwa mchanganyiko wa simenti na mchanga ili kuwa na uzito ambao unaweza kuwa mwafaka kwa.
Sakata la Faru George bado linakanganya. Nikiripotia TBC kutoka Bunda Mara, Emmanuel Amasi.
Na katika habari za mataifa mbalimbali, Rais Hu Jintao wa China amesema nchi hiyo bado inahitaji kufanya jitihada zaidi katika kushughulikia masuala ya haki za binadamu. Akizungumza na waandishi wa habari huko Washington, Marekani, katika mkutano wa pamoja na Rais Barack Obama, ikiwa ni sehemu ya ziara yake nchini humo, Jintao amesema tayari China imepiga hatua katika kushughulikia masuala ya haki za binadamu, jitihada ambazo dunia pia imeshuhudia. Kwa upande wake, Obama ameipongeza China kwa kuonyesha mwelekeo mzuri wa kushughulikia masuala ya haki za binadamu na kuongeza kuwa angependelea kuona mamilioni ya raia wa China wakiondolewa katika lindi la umasikini na kupata huduma muhimu kama chakula na malazi, kwa kuwa ni moja ya haki za binadamu. Akiwa nchini Marekani, Jintao na mwenyeji wake wamejadili masuala kadhaa yanayohusiana na ushirikiano baina ya nchi hizo mbili pamoja na kusaini mikataba kadhaa ya kibiashara. Serikali ya Uswizi imesema imezuia kwa muda miaka 3 mali zote zinazomilikiwa na rais wa sasa wa Ivory Coast Laurent Gbagbo zilizopo nchini humo baada ya kiongozi huyo kukataa kukabidhi madaraka kwa Alassane Ouattara anayetoka upande wa upinzani baada ya kushinda katika uchaguzi wa rais uliofanyika mwezi Novemba mwaka jana.
Hatua hiyo imekuja huku Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likikubali kupelekwa kwa askari 2,000 zaidi wa kulinda amani nchini Ivory Coast kuongeza nguvu kwa vikosi vingine vya Umoja wa Mataifa vilivyopo nchini humo. Hata hivyo, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon amesema vikosi vya umoja huo vilivyopo nchini Ivory Coast viko katika hali ya hatari kutokana na kupokea vitisho kutoka kwa askari wanaomuunga mkono Gbagbo. Msuluhishi wa mgogoro huo wa kisiasa nchini Ivory Coast aliyeteuliwa na Umoja wa Afrika ambaye ni Waziri Mkuu wa Kenya Raila Odinga ametamka kuwa jaribio lake la pili la kusuluhisha mgogoro huo limeshindikana. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa TBC1, na hii ni Jambo Tanzania. Endelea kuwa nasi.
Ehe, ndio umerudi saa hizi? Na baba yako umemwacha wapi?
Sijamwona tangu nilipotoka shuleni.